Kwa ajili ya ufundi wangu.
Ah, wewe ni fundi maunyama mengi ni fundi kinyozi. Bwana, kinyozi kwa Kiswahili maana yake nini? Kinyozi kwa Kiswahili maana yake nini?
Kinyozi kwa Kiswahili nadhani ni hivyo hivyo.
Kinyozi kwa Kiswahili maana yake ni hivyo hivyo kinyozi. Na wewe mnywaji unahitaji kwa Kiswahili?
Nani mimi? Mimi kwa Kiswahili ndio hivyo hivyo eh.
Ndio kinyozi.
Kwa mimi ninavyoelewa kinyozi ni mimi. Yaani kinyozi ni mashine.
Bwana, kinyozi ni mashine au kinyozi ni jamaa mwenyewe? Kwa hiyo vyote mashine na wewe wote ni kinyozi. Ah, noma sana mwanangu. Sasa umetisha mwanangu. Ah, kwa hiyo na chumba cha kunyolea kinaitwaje mwanangu, ofisi yako kama hivi?
Hii hapa. Hiyo saluni.
Hiyo saluni. Ah, hakika mwanangu. Haya, kwa kinyozi kwa Kiingereza kinaitwaje?
Ya, sijui mwanangu.
Sema unyama mwanangu. Umetisha sana. D designer ana design manywele nini, so unaweza ukafika location ya mipango hapa na uka vibe ukapendeza na nini, unyama mwingi. Bana, mambo vipi wazee? Mishe vipi? Naona upo na mpa.
Hizi ni hisia za mtaa.
Hisia za mtaa. Sehemu ambayo watu wananyoa inaitwaje?
Ofisi ya watu ambao wanafanyaje?
Wananyoa.
Wananyoa. Yes, ndio hii hapa hivi nini Max.
Max?
Saluni eh.
Ha, saluni?
Eh, hii hapo juu.
Ah, okay. Kwa hiyo hii ni saluni.
Eh, hii ni saluni.
Saluni sasa ni lugha ya kigeni, ni Kiingereza, si ndio? Kwa Kiswahili saluni ni nini mwanangu?
Kwa Kiswahili saluni ni nini?
Eh.
Ah, bana mimi najua hivyo hivyo saluni kwa Kiswahili.
Na wewe ni nani wewe unayenyoa mnyoaji?
Mimi hapa.
Eh.
Mimi Mo.
Wewe?
Mo.
Mo.
Eh, Edi.
Aya. Aya, sasa wewe yani
Hizi ni hisia za mtaa.
Hisia za mtaa. Mtu anayemnyoa anaitwaje?
Kitaa chetu.
Wanawake kama hao siwapendi hata kidogo, na uvuruga ndoa za watu.
Mtaa unasema, mtaa unazungumza, na ndiyo maana tunaenda kuona hisia za mtaa.
Tena yani niko kwenye mahusiano kuanzia asubuhi, jua likizama, sina hasara.
Hivi pale unamuiba mama, unajiiba mwenyewe.
Na hizi ni hisia za mtaa. Hisia za